Mambo yamebadilika, yamekuwa tofauti na vile ambavyo wengi tulitegemea baada ya mkutano wa waandishi wa habari Diamond Platnumz kusema kwamba wameshafanya mazungumzo na ALIKIBA, yawezekana kama atakubali basi anaweza akashiriki tamasha la Wasafi Festival ambalo litafanyika tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka 2019. Na baada ya hapo watu wengi tukakaa kimya, tukawa tunasubiri majibu ya ALIKIBA yatakuwa ni nini, lakini hakuna anayeamini kilichotokea na alichokisema ALIKIBA. Ameonyesha jambo la tofauti sana, ameonyesha kasirishwa sana na maombi ya Wasafi kumtaka yeye aende kuperform kwenye tamasha lao, na yote hayo yamejidhihirisha kwenye akaunti yake alipoposti na kuandika maneno mazito kidogo ambayo ukiyatazama na kuyasoma huwezi kuamini kama ni kweli ALIKIBA huyu tunayemfahamu anaweza akawa ameandika dongo zito kiasi hichi linalokwenda kwa Diamond. Basi nisiwe msemaji sana, nitanukuu yale yote ambayo yameandikwa kwenye akaunti ya ALIKIBA. Alianza kwa kusema, usiniletee mambo ya darasa la pili, unaniibia penseli alafu unanisaidia kutafuta, UNIKOME. Mwanaume huwa anaongea mara moja tu. Sasa ukitaka ni kuweka uchi watu wajue unaonifanyia, hata kwenye hilo tamasha hatakuja mtu. Sasa yaishie hapa, nikutakie tamasha njema. Akamtagi Diamond Platnumz. Ni ujumbe ambao kila mtu ameshangaa. ALIKIBA sio mtu wa kujibu mashambulizi kiasi hichi. Nini kimetokea? Je, ni kweli ALIKIBA amepata ujasiri wa kujibu mashambulizi kwa kuandika kwenye ukurasa wake yeye mwenyewe? Hapana. Watu wengine hawaamini, lakini wengine wanahisi labda ni akaunti yake watu wameihaki na wameamua kuandika hivyo. Na laiti kama atakuwa ameandika ye mwenyewe ALIKIBA, basi kitaalam tunaweza tukasema hii ni vita nzito ambayo kwa sasa imetangazwa na sio dalili nzuri inayoonekana kwa sasa. Tujiandae kwa vita ambayo ALIKIBA ameamua kujibu mashambulizi. Sijui nani wa kuizima vita hii. Palikuwa pana kimya cha muda mrefu sana, tukasema yawezekana Harmonize atampoteza ALIKIBA, lakini ALIKIBA maneno aliyozungumza ni maneno mazito, yametangaza vita vizito kwa kujibu mashambulizi. Asante sana kwa kuendelea kuitazama Bongo Leo.
Kama sijakosea Bostali huko Marekani, lakini kama hajaondoka aliwapigia simu kumuomba Ali pia awepo. Wallahi siongee uongo. Bostali amempigia simu kuomba ALIKIBA pia awepo.